Si ndio? Nimesema mambo mawili ama mangapi? Mawili. La tatu bado. La tatu, 1, 2, 3, 4. Oh. Tarehe 4 mwezi wa 6. Tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 6 ni lini? Tarehe 4 mwezi wa 6 ni siku gani? Ni siku gani? Tarehe 4. Lini? Siku ya Alhamisi tutakuwa na mkesha hapa ya watu wote. Mbona hawajashangilia? Wengine mbona hawajashangilia? Siku ya Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 6 tutakuwa na mkesha hapa. Na huu mkesha utakuwa ni mkesha, ni Alhamisi. Utakuwa ni mkesha. Neno linalotuongoza ni Isaya 45. Mkesha, tutakuwa na mkesha. Isaya 45, tutakuwa na mkesha wa maombi. Mkesha huu ni mkesha wa kutoa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo ni usiku wa kukomboa, ni usiku wa kuomba. Kama hujawahi omba, hiyo siku tutaomba. Mwambie mwenzako tutaomba. Hiyo siku tutaomba. Huo mkesha tutaanza saa 4 kamili mpaka saa 10:30 tutaomba. Kama utakuja na utakuwa na usingizi, ruksa kulala kwenye kiti, ili mradi ukae. Hata kama umechoka mchana, umehangaika, hiyo siku na kuruhusu ulale kwenye kiti, ila ujue ukilala kwenye kiti mimi nakuja na maji. Huo usiku ni usiku wa kutoa, usiku wa kuomba, kwa sababu haiwezekani umtolee Mungu alafu wewe ukabaki bila mwelekeo. Kwa ni usiku wa kutoa hazina za gizani, ni usiku wa kung'oa magugu yaliyopandwa nyakati za usiku. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Tarehe ngapi? Tunapoelekea kwenye tarehe 6 na 7 mwezi wa 6. Wakati huo tutakuwa kwenye maombi. Ni kwamba sina hela, ningepika chai hapa. Watu wote wanaokuja hiyo usiku wakunywe chai hapa, ama ile alfajiri kabla hujaenda nyumbani kwako. Tunaelewana? Wangapi wananiunga mkono? Huo mkesha, naomba hata kama unakuwa na usingizi, usije ukasema mtumishi, unajua mimi hapana. Kwani si unalala? Tangu umelala umepata nini mwenye usingizi? Yaani miaka hiyo yote umepata nini? Yaani wewe ni siku moja hiyo blanketi, alafu unaifunika hiyo shida yako, unaifunika kila siku inapata joto. Yaani hiyo shida yako unaifunika inapata joto, unaamka nayo asubuhi inakuchelewesha saa nyingine. Yeah. Mko tayari kwa mkesha? Wangapi wako tayari? Mko tayari? Baba, uko tayari kwa mkesha? Uko tayari? Wangapi wako tayari?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo huo mkesha ni mkesha wa kutoa, mkesha wa kuomba, mkesha wa kuomba. Huo unaitwa mkesha wa kutoa hazina gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kutoa kwamba Baba nakuja, ni usiku wa kuomba. Siku moja mama yangu anaumwa, alikuwa kama kichaa, akapelekwa hospitalini, ikaonekana kafa na anaandaliwa kupelekwa mochwari. Mama yangu nakumbuka tulikuwa na mkesha kanisani na nilipanga kwenda kumchukua na kumpeleka kwa mtumishi mmoja. Mama haongei, wanapanga kumpeleka mochwari. Wengine wakampa madawa yakamjazisha dawa ili afe, kwa sababu ilikuwa kama kichaa. Akawa haongei. Asubuhi kabla sijaenda popote, nikaenda hospitali. Kufika mama hana habari wala haongei wala hajui chochote. Nilipofika nilitamka maneno matatu tu: Mungu, mama yangu hatakufa. Mama akazinduka akaomba maziwa. Nilisema sitamwacha. Mama akaamka, tukaenda naye. Hajawahi umwa kuanzia wakati huo mpaka leo. Nazungumza ule upako niliokuja nao kutoka kwenye mkesha. Kuna kuwaga na upako utakaoondoka nao kwenda kwenye kazi yako, hata kama kuna vitu vinakataa, tutaomba kwenye huo mkesha. Huo unaitwa mkesha. Ni mkesha wa kutoa hazina zako gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Mambo mangapi? Moja, mkesha wa kutoa nini? Hazina gizani. Mwambie mwenzako hazina. Mwambie tena, mwambie mwenzako hazina za gizani. Mwambie tena, na mali zilizofichwa mahali pasiri. Tutaomba. Umenielewa? Lakini tutafanyaje? Mwambie mwenzako tutaomba. Tutaomba, tukichoka tunaimba. Wakichoka kuimba tunaomba. Wakichoka kabisa kuimba tunalala chini. Tumwambie Bwana, sisi tunataka ututoe hazina zetu zilizowekwa gizani, tunaichomoa, tunaitoa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, hazina yangu ninaitoa. Kwa hiyo kuanzia leo nimeiweka wakfu tarehe 4, usiku wa tarehe 4 na usiku wa tarehe 5 mwezi wa 6, nimeuweka wakfu kwamba watu tutakesha na watu watafunguliwa, na kile ulichokiomba kwa muda mrefu utakipata. Mambo mangapi? Wangapi watakuja? Watakaolala, nye laleni. Lala. We lala nyumbani. Watumishi siku hiyo laleni nyumbani. Lala. Laleni. Mtalala? Hamwezi kulala. Sisi tumeshazoea. Sasa hiyo siku tunaongeza nguvu. Hiyo siku tunaongeza nguvu. Jamani tunakeshaga, lakini hiyo siku tunaongeza nguvu, tunaongeza majeshi. Nimemsikia mkuu mmoja wa majeshi anasema mimi nitapeleka majeshi 100,000 nisaidie taifa la Mungu kupigana. Sisi tunaongeza majeshi. Tunataka tarehe 7. Na hiyo usiku wa tarehe 4. Tarehe 4 huo usiku tutajaza viti mpaka mwisho. Viti mpaka mwisho, ishone mpaka kule. Tutajaza viti kote. Tutajaza viti. Hiyo usiku.
Hiyo usiku Filimoni, tafuta viti, ujaze viti hapo. Sawa? Kote kusibaki hata pengo. Tutakalisha malaika. Aonavyo mtu nafsini mwake, wewe unaona nini? Nataka huo usiku wa kihistoria. Sema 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 usiku wa kihistoria. Tutaomba mpaka Mungu akuinue. Tutaomba mpaka Mungu akuinue. Tutaomba. Wao si wanakazana kukuharibu, sisi tutakazana kukujenga mpaka utakapoimarika. Wao wanakazana waharibu biashara yako, sisi tutakazana biashara yako imarike. Wao wanaharibu kila njia wanafanya, hatutakubali. Mwambie mwenzako hatutakubali. Mwambie mkesha wa tarehe 4 mwezi wa 6, sema ni usiku wa kuchukua hazina za gizani, na ni siku ya kutoa mali zangu, mali imefichwa, mali imewekwa. Amen. Jamani, nimeeleweka mpaka sasa? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 4 kuelekea kwenye ibada ya tarehe 7 mwezi wa 6. Mungu atafanya kitu mpaka utashangaa. Mwambie mwenzako utashangaa. Mwambie mwenzako utashangaa. Tunasema kupindua milango ya giza